Kuna watu Mungu alibadilisha historia zao.
Amen.
Nataka tuangalie mifano michache tu, alafu tukaombee maisha yetu. Kuna mtu mmoja anaitwa Rahabu. Huyu ni kati ya mdada aliyekuwa na historia mbaya sana. Soma kitabu cha Yoshua utakutana na historia ya Rahabu. Rahabu alikuwa ni kahaba. Wakati jana na tafakari, nipo kwenye maombi, mpaka machozi yalikuwa yananitoka. Nikawa kuna kitu Roho Mtakatifu alikuwa ananifunulia wakati naomba. Jiulize, wazazi wa Rahabu walikuwa wanajisikiaje? Yaani wewe ndio mama yake Rahabu, umezaa mtoto akatoka Rahabu. Maana yake wazazi wake ilikuwa kinawaumiza. Kwa nini mtoto wetu anafanya hii kazi? Kwa nini mtoto wetu ni kahaba? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Wazazi wangu wanaumia. Kwa nini mtoto wangu anakuwa hivi? Lakini unajua Biblia inaniambia kwamba Rahabu baadaye ndiye aliyekuja kuokoa familia yake.
Amen.
Nikashangaa, haleluya.
Amen.
Nini maana yake? Neema ambayo ilikuja kuisaidia ile familia ilikuwa pale pale kwa Rahabu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu aliachia neema kwa huyo huyo Rahabu ambaye mwanzoni alikuwa ndio jaribu la familia. Baba yake ameshasema kwako sitakuja tena, unaniaibisha. Mama yake ameshasema yani wewe najuta kwa nini nilikuzaa. Ameshamweka kando. Ndugu zake. Alafu mwisho wa siku wale wapelelezi walipoenda pale wakamwambia Rahabu, tunakuja kuangamiza Yeriko yote. Kwa kuwa umetupokea, karibisha ndugu zako, baba yako na mama yako na wadada zako, wadogo zako, kaka zako, waambie waingie kwenye hii nyumba. Na hii nyumba tunaiwekea alama. Atikeka kwenye hii nyumba tutamuokoa. Tunamuokoa kwa sababu yako wewe. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Nataka nikutabirie katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna wale watoto tunawakatia tamaa. Kuna wewe uko hapa wazazi wako wameukatia tamaa.
Amen.
Leo Mungu amenipa neno la unabii katika jina la Yesu.
Amen.
Neema ya familia yako umeibeba wewe.
Amen.
Nasema neema ya majibu umeibeba wewe.
Amen.
Kuna uwezekano wazazi wako walikuwa wanalia, wanajuta kwa nini walikuzaa, na kuambia siku za kufurahi zinakuja. Watafurahi, watasema I say, hatukutegemea kwamba mtoto ndiye atakayetukumbuka. Tulifikiri kwamba mtoto wa kwanza atafanya kitu. Tulifikiri fulani atatusaidia, lakini yule ambaye tulikuwa tunamuona sio mtu ndiye amekuja kuwa mtu, ndiye amekuja kuokoa familia yetu. Nasema hivi, una neema ya Bwana juu yako. Nasema huyo mtoto ambaye ni jaribu ndiye amebeba neema katika jina la Yesu. Nasema ndiye amebeba neema katika jina la Yesu. Mungu atapita hapo hapo. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Ngoja niwaambie watu wa Mungu, wengi wanga hawaelewi. Yaani mtu ambaye Mungu ameweka neema kubwa kwenye maisha yake ndio anakuwa mtu mwenye vita.
Amen.
Nakwambia ukweli. Njia rahisi ya kujua Mungu ameweka nini juu yako, angalia mashambulizi unayokutana nayo.
Amen.
Unataka ujue ndoa yako imebeba nini? Angalia tu mishale ni mingapi. Kila mshale unaelekea kwako. Unajua kuna watu wengi wanafikiri kwamba wakiishi maisha yaliyonyooka, yameserereka, hamna mawimbi, hamna chochote, basi wanajua mimi ndio niko mahali perfect. Mtu asikudanganye. Changamoto haimaanishi kwamba hauko kwenye mapenzi ya Mungu. Usijidanganye. Unaweza ukawa katikati ya mapenzi ya Mungu kabisa.
Amen.
Lakini vita zinazokuja wewe mwenyewe utachanganyikiwa. Wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake tuvuke kwenda ng'ambo, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu 100% kwa 100. Tulitegemea wangeteleza tu. Dhoruba inatokea wapi? Wanafunzi wakaanza kushangaa, Yesu, hivi ulimsikia Mungu vizuri, tunatakiwa twende huu sawa au utakiwa tubaki? Mbona vita ni kali sana? Yesu akamwambia tulieni, tuko katikati ya mapenzi ya Mungu.
Yes.
Shetani anachokifanya anapiga vita kwa sababu hataki mapenzi ya Mungu yatimie.
Yes.
Lakini ashukuriwe Mungu amesema ya kwamba akikwambia nenda anaenda pamoja na wewe. Yeye aliyekuita ni mwaminifu, lazima atafanya.
Amen.
Atakuita ili ujipeleke mwenyewe.
Amen.
Akikuita anakushika mkono.
Amen.
Anakuambia twende pamoja. Leo shatarabasaya makariata. Mungu anapokuita lazima mtembee pamoja, kwa sababu anajua utakutana na vizuizi ambavyo kwa nguvu zako hauwezi.
Amen.
Ndio maana yuko pamoja na sisi mwaka huu.
Yes.
Amesema anavunja vizuizi. Yuko pamoja na sisi mwaka huu.
Amen.
Amesema ana break limitation.
Amen.
Milima mingapi iko mbele yako Zerubabeli?
Amen.
Mungu anasema huo mlima utakuwa tambarare na utapita mahali pale pale.
Amen.
Bahari ya Shamu iko mbele yako. Mungu anasema hivi, hatubadilishi njia.
Ndio.
Hatuendi kushoto wala hatuendi kulia.
Amen.
Tunapita hapo hapo kwenye hiyo bahari.
Amen.
Hiyo bahari ndio inayotakiwa kutupisha.
Yes.
Sio sisi tutakaompisha Goliathi.
Amen.
Goliathi ndiye anayetupisha sisi. Mtu aseme amen.
Ndio.
Haleluya. Yes. Kuna vitu tunafikiri kwamba eti sisi ndio tukiwa tuvipishe, vyenyewe ndio vitatupisha katika jina la Yesu.
Amen.
Yes. Kwa unaweza kuwa katikati ya mapenzi ya Mungu, unaweza kuwa ndio umebeba neema, alafu angalia mishale.
Amen.
Neno linasemaje kwenye Zaburi? Huo mstari mnaujua. Zaburi 34. Neno litakusaidia. One day litakusaidia. Zaburi 34 mstari wa 19 anasema hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kuna watu wanafikiri kwamba ukiwa mwenye haki kila kitu kitateleza. Hapana, watu watakusema vibaya, watakupiga vita. Mimi sikutarajia kama Yesu angepigwa vita, kwa sababu alibariki mikate wakala. Alibariki mikate wakala. Aliponya wagonjwa, alifufua wafu. Mimi sitarajii mtu kama yule atapigwa vita. Tulitarajia mtu kama yule angependwa, kila mtu angemfurahia. Lakini kuna watu waga wanainuka. Kile kipindi Mungu amekupa mume mzuri, kuna watu wanaumia, wanasema kwa nini yeye?
Amen.
Mbona sisi watoto wetu hawajaolewa?
Yes.
Mbona mimi na mabinti watatu? Ina maana mimi mabinti zangu hawafai mpaka aolewe yeye, ana nini?
Mm. Mm.
Vita vitainuka, unaanza kushangaa. Siku hizi fulani nikimpigia apokee simu.
Mm.
Apokee simu ya nini? Ukiona hamna anayekuonea wivu, jua bado hujabarikiwa.
Yes.
Ukianza kubarikiwa watainuka watu wanaokuonea wivu.
Amen.
Mafanikio yako lazima kuna mtu atamuumiza tu.
Ndio.
Mungu akianza kutenda kwenye maisha yako lazima shetani aumie.
Mhm.
Na akiumia utaziona dalili.
Amen.
Hizo dalili zinapokuja zikukatishe tamaa. Huo ndio wakati wa kumsifu Bwana.
Mm. Yes.
Biblia inaambia Paulo na Sila walipokemea yule pepo wa kijakazi aliyekuwa na pepo, hawakusifiwa.
Mm.
Walimkemea yule pepo akatoka. Baada ya pale walikamatwa, wakapigwa. Kwa nini? Shetani aliumia.
Amen.
Unaweza kufikiri kwamba kwa sababu tunamtumikia Mungu kwamba kila kitu kitanyooka. Dhoruba aga zinakuja.
Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu ametupa amri, ametupa mamlaka.
Yes.
Sisi ndio tunaamua ipi ibaki, ipi iondoke.
Amen. Mm.
Paulo na Sila usiku ule wakaamka wakaanza kumsifu Mungu kwa sababu walijua hii ni ishara kwamba shetani tumemuumiza, ufalme wake tumeuvuruga vibaya mno.
Amen. Amen.
Kwa hiyo anakuja kutuletea vitu vitakavyotuletea maumivu ili tuwe na manunguniko. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, shetani kuna wakati anaona umemshinda kila eneo, atakuletea mambo yanayokuumiza moyo ili wewe na Mungu wako mkosane.
Amen. Amen.
Hicho kilimpata Yohana. Yohana wakati yuko gerezani, Yohana kumbuka alimtumikia Mungu. Kumbuka Yohana ndiye aliyembatiza Yesu. Lakini baada ya pale Yohana akakamatwa na Herode akafungwa gerezani. Yohana lazima aliumia. Hivi inawezekana vipi namtumikia Mungu? Mimi ndio nimembatiza Yesu, alafu leo hii nafungwa gerezani na Yesu hata haji kuniona. Yesu alikuwa anaendelea na shughuli zake. Yesu alikuwa yuko busy na assignment alionayo. Hakuwa na muda wa kwenda kumwangalia Yohana anaendeleaje, kwenda kumpa pole au kufanya nini. Yohana akatuma wajumbe, nendeni mkamuulize, wewe ndiye Kristo au tumtarajie mwingine anayekuja? Maana yake Yohana ameshaumia moyo, ameanza kudoubt, kuna uwezekano huyu sio Kristo, mbona haji kunitoa? Kama kweli ana nguvu, kama kweli anafufua wafu, mbona haji kunitoa? Yesu alipoletewa ile taarifa, bado Yesu akamwambia wale wanafunzi wa Yohana, subirieni sasa. Akaponya wagonjwa pale pale, akaponya vipofu wakaona, akaponya viwete, akaponya wenye ukoma, akamwambia nendeni mwambie Yohana haya mlioyaona. Kwa sababu Yesu kitu kimoja kilikuwa kinamtambulisha kwamba yeye ndiye Masihi ni zile kazi alizokuwa anafanya.
Amen.
Ile miujiza ilikuwa kazi yake moja kubwa ni kumtambulisha kwamba huyu ni mwana wa Mungu.
Amen.
Ndio maana aliponya, ndio maana alifufua, ndio maana alibariki mikate watu wakala, ndio maana alitembea juu ya maji.
Amen. Amen.
Yesu alikuwa anataka waonyeshe kwamba kuna uwezo ambao anao, ambao hakuna mtu anaweza akawa nao isipokuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yohana wakati anamuuliza Yesu lile swali, Yesu akawaonyesha wale wanafunzi wake kwamba huyu mnayemuuliza kama ndiye au siye, ngoja ni prove kwamba mimi ndiye. Yesu akathibitisha kwamba ni yeye mwenyewe kwamba ndiye, lakini bado hakwenda kumtoa Yohana gerezani, alimwacha.
Amen. Amen.
Yohana aliumia. Yohana alianza kulalamika. Yohana alianza kudoubt kama kweli huyu ni Yesu au sio yeye. Kuna vitu vitakutokea mtu wa Mungu, kazi yake ni kukufanya uanze kumdoubt Mungu. Hivi kweli Mungu yuko pamoja na mimi au sio? Hivi kweli Yesu ni mponyaji au sio mponyaji? Utaanza kudoubt, utaanza kudoubt. Lakini wakati hivyo vitu vinakuja, hata wakina Paulo viliwajia, unawezaje ukamtumikia Mungu, ukakemea pepo, ukahubiri injili na ukakamatwa na ukapigwa na ukawekwa gerezani, na Mungu alitulia.
Amen.
Mungu alikuwa kama vile hayupo. Huwa kuna nyakati kwenye maisha tunazipitia na Mungu anakuwa kama vile hayupo.
Amen. Yes.
Mungu anakaa pembeni, kwa sababu kipindi kama hicho Mungu anakuacha, anataka imani yako ijaribiwe ili uweze kumdisappoint shetani.
Amen.
Kwa sababu mara nyingi shetani anafikiri kwamba tunamtumikia Mungu kwa
Amen.
Shetani anaamini kwamba unamtumikia Mungu kwa sababu Mungu anataka akuinue.
Amen.
Lakini Mungu anataka amuonyeshe shetani kwamba sisi hatumtumikii kwa sababu Mungu anatubariki tu.
Amen. Yes.
Tunamtumikia kwa sababu sisi ni watoto wake.
Amen. Ndio.
Tunamtumikia kwa sababu ametuokoa. Tunamtumikia kwa sababu ametupa roho wake.
Amen.
Ndio maana hata tunapokutana na dhoruba bado tunaweza tukaisimama na tukamsifu Bwana.
Amen.
Tunaweza tukasimama na tukaendelea kumtumikia Bwana.
Amen.
Hatuwezi kukatisha tamaa na vitu vidogo, kwa sababu tunajua bado Mungu ni mwaminifu, bado anaweza kufanya yale ambayo ameahidi.
Amen. Amen.
Mungu anataka tupite mahali alafu tuendelee kumtukuza yeye.
Amen. Amen.
Tuendelee kusema bado Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Tuendelee kusema bado Mungu ni mwema.
Amen.
Tuendelee kusema bado Mungu anaweza kufanya hata kama kila kitu kinasema imeshindikana.
Amen.
Endelea kusema bado Mungu ni mponyaji. Hata kama vipimo vyote vinaonyesha bado wewe ni mgonjwa, endelea kusema bado Bwana ni mponyaji.
Amen. Amen. Amen.
Ile kwamba kuna neno linasema kwa kupigwa kwake nimepona, endelea kukiri neno kwamba nimepona. Hata kama kila kitu kinakataa, kama amesema tunavuka kwenda ng'ambo, haijalishi unaona dhoruba, hata kusema tunaangamia.
Amen. Yes.
Wanafunzi walipoona dhoruba wakasema tunaangamia. Hiyo sio lugha ya mtu wa imani.
Mm.
Mtu wa imani anaendelea kulisema neno jinsi lilivyo, haijalishi upinzani, endelea kulisema neno jinsi lilivyo, kwa sababu mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana haliwezi likapita kamwe.
Amen. Yes. Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Narudia tena, unaweza ukawa katikati ya mapenzi ya Mungu na vita vikainuka.
Amen.
Wengi waga tunawahi kumdoubt Mungu. Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Nakwambia hivi, Mungu yupo.
Amen.
Katikati ya dhoruba Mungu yuko hapo hapo. Unajua ile siku Yesu alikuwa amelala, lakini alikuwepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponya na hayo mateso yote. Na kutabiria katika jina la Yesu.
Amen.
Kila teso unalolipitia, Bwana atakuponya nalo katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana atakuondolea katika jina la Yesu.
Amen.